Yes, yeah. Mzuka mwingi, yes, mzuka ni poa sana. A vibe la kutosha, yeah, kutoka pande hizi za Bongo TZ. Yes, ikumbuke kuna msanii ama msanii wa Afrika ambaye anaishi pale nchini Marekani, Akon, ambaye anaongozwa kwa utajiri ama ameshika nafasi ya pili kwa utajiri wa matajiri wanamuziki katika bara la Afrika, lakini yeye anaishi pale nchini Marekani. Umeona kilichotokea ni kwamba Akon ameweza kumpongeza msanii kutoka Bongo East Africa, Tanzania, tunamzungumzia Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, baada ya kuanza kufanya tour yake pale nchini Marekani. Akon amempongeza Harmonize kwa sababu ya mafanikio makubwa ambayo anaenda kupata Harmonize. Umeona, Akon ameweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na Harmonize kwamba msanii kutoka Afrika ambaye anaelekea kuweza kufikia malengo ama kupata mafanikio makubwa ya kimziki ya kidunia kama aliyowahi kupata Akon pale nchini Marekani. Kumbuka Akon aliweza kupata mafanikio makubwa baada ya kuweza kuingia katika lebo za Marekani pale na kupata nafasi hiyo kubwa sana ya kusikika dunia nzima, na ni nafasi ambazo watu wengi wanazigombania na kutaka kupata airtime hizo kuweza kuingia pale nchini Marekani direct kwenye level za Marekani na kuweza nyimbo zao kusikika kila kona na kila pande za dunia. So Akon ameweza kumpongeza Harmonize kwa sababu kwa hatua aliyofikia ni hatua kubwa sana na ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo anytime Harmonize anaweza akajikuta amesainiwa ama kuingia katika lebo kubwa za pale Marekani na muziki wake kupigwa, yes, worldwide, au sio? Yeah, kama bado hujasubscribe channel yetu usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.